Two term ni two term ni two term. Ala, mimi nilikuwa nasikia ati kuna watu wanaongea huko kwa sijui wapi huko huko, ati wanasema hakuna two term Kirinyaga. Iko two term Kirinyaga ya ukweli? Basi waambieni wasikie. Nikisema harambee, mnasema two term ile kubwa, mpaka wasikie wale wako mbali na wale waamini. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Wacha nione Samia harambee! Na huku harambee! Huko nyuma harambee! Salala! Hey. Leo ni leo, msema kesho. Wacha niseme mambo machache. Kuna wenzetu bado wana settle, lakini tutafanya yote. Wale wana settle wa settle, na sisi tuseme ile tunasema, wanatusikia, kwa sababu tunataka kutumia ili wakati vizuri, hii wakati Mungu ametupatia kuwa hapa siku ya leo. Jambo la kwanza ni kuwakaribisha vile nimesema, karibuni. Ya pili ni kuwaambia kwamba tunakazana kufanya kazi ile mlitupatia kama serikali ya kufanya, kwa sababu kazi ya serikali ni kushughulikia mambo ya wananchi. Ndio unaona tofauti yetu na watu ya upinzani. Watu ya upinzani hawana kazi yoyote ambao wamepewa ya kufanya. Ndio unaona wanazunguka wakiongea na mambo ya uchochezi na mambo ingine. Lakini kama wewe umechaguliwa huko MCA ama unashikilia wadhifa mwingine kama bunge mpaka rais, sisi zote ambao tuko ofisini tuko na kazi na majukumu ambayo tumepewa na wananchi, na hatuwezi kupoteza muda. Lazima kila siku tukiamka kuna lile tunafanya kuboresha maisha ya wananchi. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu na hiyo ndio mapenzi ya wananchi. Kwa hivyo tumejaribu kusukumana na maneno hapa na pale. Kuna ile tumefanya, kuna ile tunafanya saa hii na kuna ile tutafanya, kwa sababu bado tuko na miaka miwili ya kukamilisha ile ambayo bado hatujafanya. Mnikubalie kwa ufupi niwaeleze ile safari ambayo ile hatua ambayo tumefikisha mpaka sasa, kwa sababu wakati uchaguzi umefanywa 2022 kulikuwa na matatizo ya kiuchumi. Hata sasa bado kuna changamoto za kiuchumi, lakini mahali tulikuwa 2022 tulikuwa mahali pabaya. Tulikuwa mahali pabaya kwa sababu nchi yetu ilikuwa imeumizwa na athari za ugonjwa wa COVID-19. Ile COVID-19 ilisimamisha shughuli za kiuchumi katika taifa la Kenya. Matatu zote zikasimamishwa, wale walikuwa kwa biashara ya matatu wakaanza kuingia hasara. Hoteli zote zikafungwa, wale walikuwa na mahoteli na biashara ya kutengenezea watu chakula, biashara ikasimama. Watu wakaambiwa wasiende kazini. Masoko yakafungwa, hata mama mboga na wale wa mama wanafanya biashara sokoni, masoko imefungwa, matatu imesimamishwa, bucheri zimefungwa, watu hawaendi kazini kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Hiyo ndio ilisababisha ile mambo uliona wakati 2022 baada ya kuapishwa kwa Rais Ruto, alipata nchi ikiwa na tatizo kubwa kubwa zaidi. Ukaona bei ya unga ilikuwa imefika pale 250, kilo mbili ilikuwa 250 pale, na kulikuwa na maandamano kila mahali ya bei ya unga. Sasa hii miaka miwili mitatu ambayo imeisha, tunasukumana na kujaribu kudhibiti hiyo bei isiweze kurudi pale 250, 240, kwa sababu wananchi wengi, familia nyingi haziwezi kumudu bei ya unga na haziwezi kulisha watoto na familia, na ndio unaona kwa kiasi kuna vile imeteremka kidogo, lakini bado haijafika mahali tunataka ifike. Imefika 160 hapo 170, na bado hiyo iko juu. Tungetaka tuendelee kuweka bidii kama serikali, hiyo unga irudi shilingi 100 ama chini ya shilingi 100. Ili watu wengi kama 2 kilos tutaweza kuendelea kuirudisha chini, familia nyingi zitapata riziki. Lakini watu ambao wako kule nje ambao hawajui tulikuta unga ikiwa 250 na sasa imefika mahali imefika around 170, 175 depending on the brand, hawaelewi ni maana gani tunakazana bei ya unga iendelee kushuka. Ni kwa sababu familia nyingi hawawezi kumudu bei ya unga kama imefika kiasi kama ilikuwa 2022. So we will work hard to make sure we continue managing food prices and to ensure that as many families as possible get enough food. Na unajua nikiongea mambo ya bei ya unga na nikiongea mambo ya unga, wale watu wanajua umuhimu wa chakula sio wanaume, ni akina mama. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio munasumbuka wakati hakuna chakula nyumbani? Unajua sisi wanaume saa ingine hata sisi tunajaribu, lakini hatuwezi fikia akina mama. Sisi unajaribu, ukiona imeshindikana unaenda huko sokoni huko kurandaranda huko, si ndio? Lakini mama kama hakuna chakula nyumbani hawezi pata usingizi na hawezi hata kupata muda ya kurandaranda, kwa sababu jukumu ya mama ni kuhakikisha kwamba familia yake imekula, watoto wako salama. Kwa hivyo hii ajenda ya kupunguza na kuendelea kupunguza bei ya bidhaa muhimu ni ajenda ya Wakenya wote, lakini sana sana ajenda ya akina mama, kwa sababu nyinyi ndio mnahusika na mambo ya chakula na mambo ya kuhakikisha kwamba watoto wamepata chakula. Vile vile tukasema ya kwamba ili hii unga iendelee kupungua ni lazima kuwe na kilimo ya kutosha. Na tukasema hii kilimo ya kutosha, mkulima ndio analima. Na ili mkulima alime na apate mahindi ya kutosha, anahitaji mbolea. Ndio uliona rais vile tuliingia mamlakani, tulikuta bei ya mbolea iko juu sana. Familia nyingi haziwezi kamudu mbolea. Mfuko moja ilikuwa inauzwa shilingi 6,500. Sasa tukaweka pesa ya serikali kupunguza ile bei. Siku ya kwanza rais kula kiapo kule Kasarani, alisema, alitangaza kupunguzwa kwa hiyo fertilizer ama mbolea kutoka 6,500 akaleta 3,500, alafu baada ya miezi michache akateremsha tena ikatoka 3,500 ikafika 2,500 ili wananchi wengi waweze kununua ile mbolea, walime, tupate mahindi ya kutosha ili tulishe familia zetu na tulishe taifa letu la Kenya. Na tunaendelea kung'ang'ana, na Mungu akitujalia uchumi ukipanuka hata zaidi, tutateremsha hata zaidi hiyo bei ambayo iko hapo saa hii. Ama namna gani jameni? Mungu akitujalia uchumi ukiendelea kuonekana unapona, tutateremsha hata zaidi. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kupunguzia wananchi gharama ya maisha. Tuendelee kupunguzia wananchi gharama ya vyakula. Tuendelee kupunguzia wananchi gharama ya mbolea. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Mumeona ya kwamba wakulima wengi katika sehemu zingine, katika hata hii Mount Kenya yetu, kuna sehemu zinakuzwa kahawa, majani chai na hata mpunga. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba kuna vile tumejaribu, na hata maziwa, kuna sehemu nyingi huku tunaweka ng'ombe wa maziwa. Wakati tumeingia ofisini 2022, lita moja ya maziwa ilikuwa shilingi 32. Tumesukumana na hiyo bei. Sasa average price iko hapo 44, 45 na KCC inanunua na 50. Hiyo bado haitoshi, lakini ni afadhali. Mahali tulikuta 2022 ikiwa 32, 33 shillings a liter, sasa tumeisongesha iko hapo 45 ikielekea 50. Tunataka tuendelee na hiyo kazi Ili hiyo maziwa tuifikishe 60 na 70 tukienda juu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Kahawa vile vile tulikuta kilo moja inanunuliwa na shilingi 60, shilingi 50, 50 to 60 shillings a kilo. Leo hii ile sehemu ya Kirinyaga ambayo mnakuza kahawa, mnajua kule Ndia, kule Gichugu, kule Central, kwa mara ya kwanza katika muda mrefu wa zaidi miaka 35, kahawa imepatia wananchi kilo moja, factory zingine 110, zingine 120, zingine 130. Pala Embu wamelipa 140 na factory zingine chache zimelipa 150 per kilo. Kwa hivyo tunaendelea, kwa sababu serikali ilikuta kuna wakora walikuwa wanaumiza wakulima, zile makateos, tukawafukuza pale, tukahakikisha kwamba tumetafuta soko, na leo kahawa iko na bei zaidi mara tatu zaidi vile ilikuwa 2022 Rais Ruto akichukua mamlaka. Maziwa imeongezeka kiasi vile nimesema. Majani chai vile vile tumepata mapato mingi kama taifa la Kenya kutokana na majani chai ambayo tumezalisha. 2022 ile pesa tulipata Kenya mzima ya majani chai ilikuwa 138 billion. Mwaka uliofuata 2023 ikaongezeka from 138 billion to 180 billion. Mwaka jana 2024 tukaongeza hiyo mapato ikatoka 180 billion ikafika 215 billion, the highest foreign exchange earning from tea since independence. Hatujawahi, hakuna siku ingine Kenya imefikisha mapato ya majani chai ifike bilioni 215. This is the first. Kwa hivyo tunakazana. Najua bado mambo ya mpunga pale na mchele wetu matatizo ni mengi. Na mimi nimesema katika hii region yetu hii, ile mambo mawili nimeona bado yanatuumiza ni hiyo maneno ya Mwea pale, mambo ya mchele na maneno ya hii miraa ya Wameru hapa. Na mimi naenda kukuamilia hapo, nifukushane na wale macartels wanatesa wakulima hapo, tuongeze pia mapato ya wakulima wetu wa mchele na wakulima wetu wa mimea mingine. Kwa hivyo mambo ya agriculture tunayachukulia kwa muhimu, kwa sababu ni mambo muhimu kwa wananchi wa mashinani. Na hata hiyo kilimo, ukiangalia kwa shamba, wale watu wengi wako shambani ni akina mama. Ni kweli si kweli? Mwanaume ameenda, amesema sijui ameenda wapi namna hii namna hii, mama anaenda shambani. Kweli si kweli jameni? Hiyo ndio ukweli. So as we support agriculture, we are supporting the women of Kenya. As we support the economy and food prices and managing food prices, we are supporting the women of Kenya. Jambo la tatu ni mambo ya biashara. Mnajua ya kwamba hii jamii yetu sisi sana ni watu ya biashara, na sana sana biashara ndogo ndogo hizi za kuhaso. Najua wengi wenu hapa mko na tu biashara twenu tule twa ndogo ndogo huko nyumbani namna hii ya mama mboga, mtu anasumbuka hapo aelimishe watoto wake, si ni kweli? Ndio umeona tumesema, kwa sababu tulipiga kampeni tukiomba kura, tukasema ya kwamba hii serikali itajali hata watu ambao wako chini katika kiuchumi, wakiwemo mama mboga na wale ambao ni wachuuzi. Ndio umeona ya kwamba tumesema ya kwamba ili mama mboga afaidike na apate mahali pazuri pa kufanya biashara, tunawajengea masoko ya kisasa, na hayo masoko tunajenga taifa lote la Kenya, na sio ile masoko tulikuwa tunajenga hapo zamani ya mabati. Ni soko ya kisasa, iko mpaka na cold room, iko na barafu, ili ukiuza nyanya yako na ijaisha ama sukuma wiki ile unaenda una store kwa cold room ndio isioze. So we are going to put cold rooms. Na pia every market, ile market tunajenga, every market iko na lactation room ama mother's room, kwa sababu akina mama wengi wako na watoto wadogo. Si mtoto ni baraka? Akina mama hoye! Akina mama hoye! Akina mama fire! Sasa mama akipata baraka, badala akae nyumbani na biashara iharibike, masoko tunayojenga yanaruhusu tuwe na chumba maalum cha akina mama. Watoto wale wadogo wanatunzwa, watunzwe pale, mama akiuza sokoni, na mtoto akisikia njaa, kwa sababu ni mtoto mdogo, ule anamtunza aende pale mama anauza, amuite aingie mother's room, asort out mtoto, aendelee na biashara. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa hivyo vile vile tuko na hiyo masoko tunaweka ICT hub, computer lab ya vijana wetu wale wanajua mambo ya computers, waingie kwa mitandao pale, wajitafutie e-commerce ama biashara ya mtandao, kwa sababu pale mtandaoni vijana ambao wanaelewa mambo ya kompyuta, iko kazi mtandaoni. Bora kijana awe na kompyuta, awe na internet, awe na mahali pazuri pa kuketi, iko kazi pale ya foreign exchange trading, ya website design na mambo mengine ambayo yanafanyika pale mtandaoni. Vile vile tumesema ya kwamba kwa hivyo hiyo program inaendelea pale Kirinyaga, tunajenga soko pale Kirinyaga, Kerugoya Town, tunajenga soko ya Kagio, tunajenga soko ya Kutus, tunajenga soko pale Mukinduri, tunajenga soko Kagumo, tunajenga soko Kibingoti, tunajenga soko Kibiregwe, si ndio hiyo Kibingoti Kibiregwe hapo? Iko ingine hapa Kimbimbi ama namna gani? So we have markets across Kirinyaga County, and those will be modern markets with modern facilities to support small scale business people kama mama mboga. Tumesema ya kwamba kwa wale ambao ni wanabiashara vijana, wawe ni akina mama ama ni wanaume vijana, tumeleta program ya vijana, young business people, na ambayo tunaita Nyota, ambaye rais ataanzisha tarehe 18 mwezi wa Septemba katika Kenya nzima. Tutatafuta biashara ambazo zinaendeshwa na vijana wakiwemo akina mama wachanga, na tuwasaidie kuboresha biashara zao katika kila ward, every ward in Kenya tutatafuta biashara 70, na hizo biashara 70, kila biashara itapewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao ili waongeze stock, ili waweze kukuza biashara yao. Kwa hivyo ukisikia tunaongea mambo ya two term, ni two term ili tuendelee na mambo ya kusaidia wanabiashara huku mashinani, kuwajengea masoko, kuwatafutia stock na pesa ama capital ya kufanya biashara. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Noma si noma? Wacha nione wale wanasema tuendelee Kirinyaga jameni. Bas, vile vile tumesema ya kwamba lazima tuweke bidii ya kutafutia vijana wetu ajira. Wanasiasa wengi wanaongea mambo ya na ajira, wanasema hakuna nafasi za kazi kwa vijana, na ni kweli. Nchi yetu kwa miaka mingi imepata vijana wengi na wanaenda wakiongezeka ambao hawana kazi, lakini wale ambao wanaongea haya mambo hawatoi suluhu, hawasemi hii ndio njia ya kuongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu. They have no solution. They are just complaining just like the rest of the citizens. Na ndio tumesema tuko na mambo matatu manne ya kujaribu kuongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu na kupunguza idadi ya vijana wetu ambao wanarandaranda huko nje bila matumaini.
Wengine wamesoma lakini hawana kazi. Umeona kwa mfano, tumeongeza idadi ya wale vijana ambao wamesoma, sana sana wale wamesomea ualimu na hata nyanja zingine. Tumeongeza nafasi za kazi ambazo tunatoa kama serikali. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 kwa mwaka, na kati ya 1963 na 2022 tumeajiri walimu 300,000 peke yake. For 60 years we have employed only 300,000 teachers because we have been employing only 4,000, 5,000 teachers per year. Na hiyo inaathiri watoto wetu wengi wako na stakabadhi, wamesoma lakini hawapati kazi. Ndio umeona tumeongeza idadi ya nafasi za ualimu. Kwa sasa tumeajiri vijana walimu wa sekondari na primary, tumeajiri walimu 76,000 na Disemba tutaongeza wengine 24,000 tufikishe 100,000 ya walimu wa Kenya. So utaona by December we'll have employed 100,000 teachers. Since independence, 1963 to 2021, 300,000 teachers only employed. Between 2022 and 2025, 3 years only, 100,000 teachers employed. Ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Hey, we have employed almost a third of all the teachers ever employed since independence. We have employed them in 3 years. Na tutaendelea mpaka walimu wote wapate ajira, tuache kuwa na watoto nyumbani ambao wamesoma na hawana kazi. Mumeona Rais Ruto vile vile ndiye aliajiri wale CHPs, Community Health Promoters, wale madaktari wa vijijini. Yeye ndiye alisema waajiriwe, na yeye ndiye aliwanunulia zile machine wanatumia wakati wanakuja kukupima pressure ama kupima mambo ya sukari kwa nyumba yako. And we have employed 110,000 CHPs across Kenya. Hiyo inaongeza nafasi ya kazi na tunaajiri wengine, polisi, jeshi, walimu na kadhalika. Lakini vile vile tumesema hivi, tumesema ya kwamba vijana wengine masomo yao ni masomo ya kiufundi, hawajasomea ualimu ama udaktari, au masomo yao ni ufundi, wamefunzwa taaluma fulani ya kiufundi. Ndio umeona tumekuja na program ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu, ile tunaita affordable housing program. Moja iko hapo Kerugoya town, iko karibu kukamilisha. Hii ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko ambayo nimesema tunajenga masoko ya kisasa, inasaidia wale vijana ambayo hawana taaluma isipokuwa ufundi wa mikono yao, wapate kazi, wapate riziki, wapate pesa. Hiyo ndio pesa mfukoni tulikuwa tunaongea mambo yake. Na kwa sasa tuko na vijana zaidi ya 300,000, 350,000 young people across Kenya who are working in the affordable housing sites across Kenya, including in Kirinyaga. And we want to increase that number in the next 2 years from the current 350,000 young people to 1 million young people in the affordable housing program. It is possible. Badala ya kusema hakuna kazi na hakuna kitu tunafanya kama viongozi, tumekuja na program hiyo ya affordable housing, imeajiri vijana 350,000 na tunataka ifike milioni, vijana milioni. Iko kazi pale, wewe jiulize, katika mjengo wa nyumba ama mjengo wa soko, hapo kuna engineer, hapo kuna mchoraji wa ramani za nyumba anaitwa architect, hapo kuna quantity surveyor amepata kazi, hapo kuna fundi wa stima, kuna fundi wa mbao, kuna fundi wa mawe. Ni kweli si kweli? Na hata kuna vijana wengine hawana ufundi, lakini ni watu wa mkono wa kusaidia wale mafundi. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi?
Si tulisema kazi ni kazi? Kuna kijana pale labda hana masomo, lakini anaweza fanya kazi na mikono yake. Yeye hata sio fundi, lakini anaweza saidia fundi. Na watu wengi wanadharau hii kazi. Wewe ukiwa kijana, badala ya kukaa pale Kagio sokoni ama kukaa pale sokoni pale Sagana, ha? Ama pale Mwea ama pale Ngurubani, yani badala ya kukaa hapo na una kazi na uko na mikono, uko na afya, hata kama una masomo, uko na afya, uko na kazi, afadhali tukutafutie kazi uende ufanye, jioni upate 500 yako. Ile 500 kwa wiki itakuwa karibu 4,000. Kwa mwezi ni 16,000. Ni pesa si pesa? Badala ya kukaa hapo na kuvuta bangi na sigara na kukunywa pombe na kungojea shilingi 50 ya mwanasiasa ati anakuhonga uende ukapige kelele kwa mpinzani wake. Hiyo ni kutumia vijana wetu vibaya. Tuwatafutie kazi yoyote ile ambayo inapatikana. Ule ako na masomo, kazi ya masomo. Ule hana masomo, kazi ya mikono yake. Hata Biblia imesema tufanye kazi na mikono yetu, hakuna aibu. Na ndio umeona tumeleta ile program pia ilikuwa imesimama, ilikuwa imeitwa Kazi Mtaani. Sasa tumesema ile Kazi Mtaani turudishe. Vijana watusaidie kupanda miti, kusafisha miji, wafanye kazi na mikono yao ili wapate pesa. Na kutoka mwezi huu Kazi Mtaani inarudi Kenya nzima, katika kaunti zote na katika sub county zote za Jamhuri ya Kenya. Ni fire si fire? Akina mama hoi, turudishe kazi mtaani, vijana wetu wapate kazi, waache kutusumbua nyumbani, waache kukaa na mawazo mingi. Bas, kwa hivyo hiyo Kazi Mtaani, alafu hiyo program ya ujenzi wa manyumba, alafu wale tunaandika walimu, wengine tunatafutia kazi ingine, utaona ya kwamba vijana wengi watapata kazi na tutapunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya vijana wetu ambao hawana kazi. Tuko na program inaitwa Kazi Mtandaoni, na hiyo ndio tunajengea ICT hubs, kwa sababu ICT hub ni kompyuta na internet na mwalimu wa kufunza hiyo kompyuta. Vijana pale sokoni wale hawauzi kwa ambao hawauzi mboga ama viazi kama wazazi wetu, wale vijana sasa waende kwa ICT hub watafute kazi ya kisasa ya kimtandao, na already vijana wengi wamejitafutia riziki pale. Vile vile tuko na program ya Kazi Majuu. Hii Kazi Majuu ni ya kutafutia wale vijana wanataka kufanya kazi hata nje ya nchi. Hakuna makosa. Unajua kijana ako na umri mzuri na hana mambo mingi, sio kama mtu mzima, sio kama mzee. Akipata kazi mbali aende afanye, bora pesa itumwe nyumbani, iko makosa gani? So tunatafutia vijana kazi ile inapatikana Kenya, lakini tukisikia kuna kazi ingine inapatikana ng'ambo, pia tunatafuta huko ili tupunguze idadi ya vijana ambao hawana kazi. Iko kazi mtaani ya kufanya na mkono, kazi ya ujenzi ya mafundi na watu wa kusaidia mafundi, kazi mtandaoni ya wale wamesomea mambo ya kompyuta. Iko kazi ya majuu, wale wanataka kwenda kufanya kazi nje ya nchi, waende wafanye kazi, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi, lakini wasikae huko sana. Wakikaa 5-6 years wawe wamesave pesa ya kutosha, wasiende kukaa huko na wasiende kuoa huko, waoe hapa nyumbani, kwa sababu hatutaki waende wasikae huko sana. Akina mama hoi, akina mama hoi, akina mama fire. Kwa hivyo niseme nisiseme? So niseme nitoke? Bas, kwa hivyo we are working on job creation. Tunakazana na mambo ya afya. Hii SHA imekuja, bado kuna matatizo hapa na pale, lakini niko na habari njema ya kwamba hii SHA kabla ya tuende uchaguzi, Hakuna kitu itatupatia furaha Kenya hii kuliko hii program ya SHA. Tumeanza na matatizo. Unajua kitu mpya kila wakati inakuja na matatizo. Mtaona ya kwamba rais anaenda kutangaza sasa countrywide. Hospitali zote rais atatangaza, I think the next 1 or 2 weeks. Hospitali zote, kama unaenda kutafuta dawa na kurudi nyumbani na hakuna admission, hospitali zote za Kenya hakuna malipo ingine utalipa yoyote. Wacha nirudie. Wacha nirudie. This budget has appropriated 22 billion shillings to make sure that through SHA we will pay for all outpatient medical bills in all hospitals in the Republic of Kenya. Kama hauendi kulala kwa kitanda, kazi yako ni kwenda na kuangaliwa na daktari na kudungwa sindano na kupewa dawa na kuhama na kwenda nyumbani. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Kwa sasa Wakenya wengi wamejiandikisha. Zaidi ya nusu ya Wakenya wako wamejiandikisha. Tuko na Wakenya milioni 25.8, 25.8 million Kenyans already registered with SHA. Tunataka ifike 30,000, 30 million, 35 million, 45 million. Na furaha yetu ni ile siku idadi ya Wakenya ambao watakuwa na medical card ya kuwasaidia kulipa bili ya afya itafika 55 million, ili kila Mkenya, the 55 million of us, awe na kadi ya matibabu. And I want to applaud the people of Kenya for registering. Lakini kama haujajiandikisha, sasa ukienda kutafuta dawa ya outpatient utalipa kwa sababu haujajiandikisha. So lazima kwanza ujiandikishe. Ukijiandikisha outpatient hakuna malipo. Ya pili, hata admission. Tumesema ile charges mtu alipe kulingana na uwezo wake. Hatuwezi kulipa sawa sisi zote vile NHIF ilikuwa inasema kila mtu 500. Kwa sababu pesa ya mama mboga na pesa ya deputy president ni tofauti. So mimi ambaye niko na pesa nyingi kidogo nilipe pesa mingi. Ule ako na kidogo alipe kidogo, hata kama ni 300. Na ule ambaye hana chochote, ile pesa nakatwa mingi ndio itatumika kumlipia mwenye hana chochote. Ili tutengeneze Kenya ambao kila mtu, hakuna mtu ambaye ametengwa pale hawezi pata matibabu ati kwa sababu amekosa pesa, kwa sababu yeye ni maskini. Kwa hivyo tunakazana na afya, tunakazana na mambo ya stima, ya kuweka stima mashinani na barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama. Mungu ametujalia vile uchumi sasa umeanza kuimarika, tumeanza kurudisha makontrakta. Barabara nyingi zimekuwa stalled na hazikusimama ati saa hii wakati Rais Ruto ameingia kwa kiti. Zingine zilisimama 2019, zingine zilisimama 2020, 5 years ago. Lakini sasa Mungu ametujalia tumepata pesa ya kurudisha makontrakta wakamilisha hizo barabara. Na mimi nikiwa pale, mimi naangalia barabara za Kenya nzima, lakini pia naangalia barabara za huku, kwa sababu hata huku kwetu ni Kenya, ama namna gani? Kwani Kirinyaga si Kenya? So tutaangalia ya Kenya na pia ya Kirinyaga. Tutaangalia ya Kenya na pia ya Meru. Tutaangalia ya Kenya na pia ya Embu. Iko makosa? Na mimi mniombee, kwa sababu mimi naona tukianza na hizi barabara ambazo zilikuwa zimekwama, hizi za kuingia katika vijiji, namna hii namna hii, mnipe tu kama 1 year toka sasa tuanze kupangia. Kuna barabara hapo nataka tutengeneze, na najua itasaidia watu wengi wa sehemu hii. Unajua Mheshimiwa Mwai Kibaki Alitutengenezea barabara inaitwa Thika Road, ikafika Kenol. Nego kana tego. Si ni kweli? Sio barabara ilifungua uchumi wa Central kabisa, kwa sababu watu wetu wote wanatoka sehemu hii wanatumia hiyo barabara, na wale wako na plot karibu na hiyo barabara wakapata dhamani ya hiyo plot zikaenda juu. Wakati mzee Kibaki amestaafu, rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta akakuja akatusukumia ile barabara mzee Kibaki alibakisha pale Kenol, akasukuma, ndio hiyo ikavuka Tana River, ndio hiyo sasa imeenda Marwa. Kweli si kweli? Sio kazi Uhuru Kenyatta alifanya? Si hata yeye ni fire? Si Kibaki ni fire? Si Uhuru ni fire? Ama namna gani jameni? Sasa muniombee kwa sababu kuna kazi ningetaka Rais Ruto atufanyie. Kiona tunasema two term, sio two term ya ujinga, ni two term ya kupiga hesabu. Ya? Kwa sababu tusipojipanga watu wengine watajengewa barabara. Si ni kweli? Watapata vile vitu wanahitaji. Na sisi tuko hapa tunapiga siasa ya bure ya kelele. Hakuna uchaguzi unafanywa saa hii na unasikia mtu anaongea mambo ya uchaguzi. So hii two term tunataka ni ya kusukuma barabara, sio ya siasa, ni ya kusukuma nini? Lakini tukileta kasheshe nini nyingi nini na kierere, utaona tumewachwa hapo tunapiga tu story peke yetu. So mimi sasa in another one year or so before tuende pale ile siku ya uchaguzi, nataka tuwe tumepanga na tumeanza. Lazima Rais Ruto atusaidie tupanue barabara ambayo inatoka pale Makutano, inapitia Mwea, inapitia Embu, inakuja mpaka Meru. Hata hiyo barabara ikue dual carriageway ama namna gani? Si ajali nyingi zimefanyika hapa kwetu Kirinyaga kwa sababu barabara ni kidogo na sio barabara mzuri sana. Tunataka hiyo barabara itengenezwe iwe barabara tatu, barabara tatu za kwenda hivi, barabara tatu ya kwenda hivi, ikae kama ile ya kwenda Marwa. Hiyo two term tunasema ni ya kusukuma hiyo mradi, ili by the time President Ruto retires tuwe tumepata hiyo barabara na imejengwa. Niendelee kukazana kutafuta hiyo maneno? Niendelee nisiendelee? Tuendelee na two term? Tuendelee na two term? Tuendelee na two term? Ama tuachane naye tuende tukaregarege huku, alafu tunafuata fuata watu wengine? Mtu hawezi hata kusaidia na chochote, hawezi kusaidia barabara, hawezi kusaidia kujenga shule, hawezi kusaidia kuweka stima. Sasa unaenda kumfuata, mnaenda naye wapi? So mimi niko pale na hiyo barabara, Mungu akitujalia shortly. Unajua Rais Ruto ameanza ujenzi wa Rironi Nakuru Mau Summit, ambaye pia inapitia sehemu yetu alafu ikienda sehemu zingine, kwa sababu ile Limuru, Rironi, Nakuru, Mau Summit, ile barabara karibu yote inapitia Kiambu na Nakuru. Sio ni dunia ya pande hii, sio ni Mount Kenya yetu, ni watu yetu wako hiyo area. So hiyo inaanza next month ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit kupitia Nakuru. Sasa wakati hiyo ikianza, the next dual carriageway ambayo itatengenezwa Kenya itakuwa hiyo yetu ya Makutano, Mwea, Embu, Chuka mpaka Meru. Ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo ukituona tunajipanga namna hii namna hii, ni kwa sababu tuko na program, na hii program ni ya wananchi. Tunafanya mambo ya wananchi, sio mambo ya binafsi. So wale wako na mambo yao ya siasa waendelee na siasa zao. Sisi hatuna ugomvi. Mimi tu nikimalizia, nitawaomba nyinyi kama akina mama, nyinyi ni tegemeo la jamii na nyinyi ni tegemeo la taifa. Ukiona familia imesimama, sana sana imesimama kwa sababu ya mama. Si ni kweli?
Na Mungu amewasaidia akina mama, kuna vile Mungu amewasaidia, mko na ushawishi, you have some influence. Mko na ushawishi kwa wazee wenu, mko na ushawishi kwa watoto wenu. Si ni kweli? Sisi wanaume tunawasikizanga hata kama hatusemangi sana. Tunasikia mama akisema kitu unaanza kufikiria vingine. Si ni kweli? Inaenda tu kwa ubongo, unasema kama mama amesema hiyo kitu lazima nifikirie. Na vile vile watoto wetu, utaona saa ingine ile mambo nimeshindwa kuconvince mtoto, mke wangu atamconvince. Si ni kweli? Kuna vile Mungu amewasaidia kuwa na ushawishi. Mtumie ushawishi wenu kutusaidia kujenga jamii yetu na kujenga taifa letu liwe na nguvu. Kwa sababu nimeona sana sana kwa vijana wetu, kuna wengine wameanza kupotoshwa na kuingia katika mambo ambayo ni mambo mageni. Mimi ile miaka niko nayo nimeona utawala karibu zote ambazo zimekuwa Kenya hii. Na mimi labda Mzee Kenyatta peke yake, nilikuwa mdogo kiasi, sikuwa na maneno ya siasa siku hiyo, nilikuwa mwanafunzi wa shule ya primary. Huyo siwezi sema mambo mengi, lakini yale nilisikia kutoka kwa babangu na wazazi wangu na watu wazima wa siku hiyo, Mzee Kenyatta alitufundisha siasa nzuri na vile tunaweza jenga jamii na kujenga taifa letu liko na nguvu, kwa sababu alikuja na maneno ya uhuru na kazi, na akasema watu wafanye kazi kwa bidii, kwa mashamba, kwa biashara, ili tujenge uchumi wa Kenya na tujenge jamii yetu ikuwe strong. Na unaona ile nguvu Kenya iko nayo saa hii ni kwa sababu mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Kenyatta, alianzisha Kenya kwa msingi bora na msingi thabiti wa watu kufanya kazi kwa bidii kwa mashamba yao, kwa biashara zao na kutegemea jasho lao ili kujenga familia, kujenga jamii na kujenga taifa. Akatuambia tusiwe wavivu, akatuambia tusiwe watu wa kutegemea ombaomba, tuwe ni watu wa kufanya bidii. Huyo ni Mzee Kenyatta. Vile vile mimi naongea wale marais wametoka sehemu hii yetu. Hata Mzee Moi vile vile alikuwa rais na alifanya kazi yake, na tunamshukuru kwa yale alifanya. Mzee Kibaki alikuwa mtu ya area hii pia. Ni kweli si kweli? Si alikuwa mtu ya area hii? Mzee Kibaki akatufundisha mambo ya kiongozi kusaidia jamii kupata maendeleo bila maneno mingi. Akatufundisha kiongozi sio pere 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 na kuongea mambo mingi kutoka hapa mpaka South Africa, kutoka asubuhi mpaka jioni. Kiongozi ni vitendo. Uliona Mzee Kibaki akiongea story mrefu? Uliona hata akijisifu? Yeye ndiye alipindua uchumi wa Kenya mahali ulikuwa umeanza kusoroteka. Wakati alikuja, wakati ametoka, watu wanakumbuka Kibaki ndiye alileta free primary education. Kweli si kweli? Watu wanakumbuka ima barabara ilikuwa imekwama, Kibaki ndiye alijenga zile barabara nyingi zaidi, na ndiye alitupanulia Thika Road ikakuwa dual carriageway mpaka Kenol. Watu wanakumbuka Kibaki ndiye alitoa ushuru katika mambo ya pikipiki, tukawa na pikipiki nyingi za usafiri huku mashinani. Na kuna mambo mtu anaweza hesabu matatu, manne, matano ambayo Mzee Kibaki alitufanyia. Akatoka ofisini. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye tumefanya kazi na yeye, nikimsaidia kwa nyanja nyingi, kwa sababu tulianzana kule Hague Akiwa na makesi ile alikuwa amewekelewa, tukamsaidia wakiwa na William Ruto, makesi kaisha, karudi akakuwa rais, na tukaendelea kufanya kazi akiwa rais wetu. Vile vile Uhuru Kenyatta kuna kazi ametufundisha na kuna maneno ametufanyia. Nimekuwatajia already hiyo barabara ilikuwa Kenol, ameipeleka Marwa. Uhuru Kenyatta ndio ameleta hata hizi barabara, hata kama zingine zilianza kukwama kwama kwa sababu ya COVID-19, ndiye alianzisha ujenzi wa hizi barabara. So mimi nawasia kina mama, katika mwaka mbili hivi hii ama mwaka tatu mbili, nimeona kuna tabia nimeona inaanza kuingia huku kwetu ambayo hatukuwa nayo. Tumeingiza chuki katika siasa. Tumeingiza vita katika siasa. Tumeanza kushindana kwa siasa tukitumia nguvu, na tumeanza siasa mbaya ya kuchoma mali ambayo tumetafuta na jasho yetu. Na haijawahi kufika hapo. Wale watu wa kutoka area hii yetu ambao walikuwa wanapata matatizo ya kuchomewa manyumba ni wale walikuwa wanaishi mbali, wale walikuwa katika community zingine huko mbali, wakikosana huko wanapata matatizo. Lakini hapa Central hapa mimi sijaona kijana anaamuka Tharaka Nithi, Kirinyaga, Nyandarua anaenda anaweka kibiriti supermarket ya mtu ambaye ni mzee, ametafuta hiyo mali na jasho yake, na ni mzee ameajiri watoto 100 ambao ni watoto wa hii kijiji yetu. Na we will not allow violence to come into our politics. Wacha watu washindane kwa mtu kusema mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Tushindane ni nani ako na mawazo bora zaidi ya kutusaidia kuliko ule mwingine. Ama namna gani? Wale wanashindana na mimi, mimi nimesema wacha ning'ang'ane tufanyiwe dual carriageway ikuje pande hii ya Mount Kenya East. So ule anashindana na mimi aseme na yeye atafanya nini? Ama namna gani? Lakini mambo ya chuki, kuchoma duka ya mtu, supermarket ya mtu, na wengine wale wanachomewa biashara ni wazee. Mtu ako na miaka 70, hiyo biashara ameanza akiwa kijana, nguvu imepungua sasa. Badala ya ule mzee ambaye ameajiri vijana wetu kadhaa aachie vijana wake waendelee, ati unakuja na kibiriti na petroli ati kwa sababu ya siasa na kuchoma ile mali. Violence, the use of violence in politics is dangerous for our community. Sisi ni watu wa kutafuta mali, sio watu ya kuchoma mali. Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? So akina mama mtusaidie. Muongea na vijana wetu, waambie hata kama hauungi mkono mtu ama unaunga mkono mtu fulani, usiwahi kutumiwa na mtu yoyote kuharibu mali na kuharibu biashara ambazo zimeajiri vijana ambao ni vijana wa jamii yetu. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri nitumie nafasi hii kwa sababu nyinyi ni akina mama, ni wasii, kwa sababu Mungu amewapatia nguvu kidogo mahali tunashindwa, mnatusaidia na sisi tutaendelea pia kuwasaidia biashara zenu, mambo yenu, hata nyinyi muendelee kuimarika, na tukikaa hivyo tutakaa vizuri. Kwa hivyo mimi nimeshukuru, na leo ni siku mzuri. Today is a good day. Na nilikuwa nataka kuna wachache wenu waseme kitu, alafu kuna kitu ingine nataka kusema hapa kwa sababu bado tuko area. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Alafu tuendelee, hawa mama wapige muziki kidogo. Wapi DJ? Wapi DJ? DJ, DJ? Tusimame kidogo tuchangamke.
Weka,